Habari za siku ya Jumapili kwa kweli mwanafamilia wa michezo na mwanafamilia wa Wolfs Sports Media. Ni siku nyingine tena kwa neema zake Mwenyezi Mungu, hatimaye tumeweza kukutana tena. Ni Jumapili, sasa sijajua umeenda kanisani hii leo au tena ulikuwa na kisingizio cha kuchelewa kuamka. Haya bwana, hiyo ni juu yako. Karibu sana, kama ndo mara ya kwanza unaingia, nitumie nafasi kuweza kukukumbusha tu ya kuwa kumbuka kusubscribe kwa ajili ya taarifa nyingine nyingi zaidi za kimichezo ambazo tunaendelea kuzitoa hapa. Na niendelee kutoa shukrani za dhati kwa wewe ambaye siku zote hujachoka kuifuatilia Wolves Sports Media, nasi tunaendelea kukuahidi ya kuwa hatutokuangusha hata kidogo na wala hutojutia kutuchagua sisi. Bana, hii leo ligi kuu ya Tanzania bara inaendelea tukishuhudia michezo minne kuweza kupigwa siku ya leo, na huku michezo miwili mikubwa ambayo itafuatiliwa sana na baadhi ya wadau wengi wa soka ni hiyo kati ya Dodoma Jiji dhidi ya Simba Sports Club ambao unatarajiwa kupigwa majira saa 12:30 jioni, wakati Young Africans dhidi ya KMC ukiwa ndo mchezo wa mwisho unaotarajiwa kupigwa majira saa 3 kamili za usiku. Basi tuachane na michezo hiyo yote, tuangalie mchezo kati ya Young Africans dhidi ya KMC. Kwanza kabisa ni kuwekea rekodi sawa ya kuwa mpaka sasa hivi Young Africans dhidi ya KMC wamekutana mara 8 katika ligi kuu ya Tanzania bara, wakati katika michezo hiyo yote 8 ambao wameweza kukutana, kilichoambuliwa kwa KMC ni draw tu na wala hajawahi kumfunga Young Africans, wakati Young Africans wao wakibuka mshindi katika michezo hiyo 8 mara 7. Na ushindi mkubwa ambao unakumbukwa zaidi katika michezo hii waliweza kukutana ni ule ushindi wa msimu ulioweza kumalizika wa idadi ya magoli 5-0, ambao mchezo uliweza kupigwa tarehe 23 ya mwezi wa 8 mwaka 2023, na huku mchezo wa marudiano ukapigwa Februari 17 mwaka huu, na Young Africans tena kuweza kuibuka na ushindi wa magoli 3-0, na hivyo basi msimu uliweza kumalizika Young Africans akavuna idadi ya magoli 8-0 kutoka kwa KMC. Sasa hii leo tena wanakutana. Nakumbuka Young Africans waliweza kuja na slogan kuelekea katika mchezo huu wa leo ya kuwa ni Jumapili ya kufosi. Na mida ya usiku hivi KMC na wenyewe wakaonyesha kuwa wao pia sio wanyonge, na wao wakaja na slogan yao wakasema mkifosi tunafosi. Bwana, huo ndio utamu wa mechi ambao tunaenda kutazama hii leo. Young Africans akiwa anaenda kucheza mchezo wake wa tatu wa ligi kuu ya Tanzania bara. Nakumbuka KMC mchezo ulioweza kumalizika aliweza kufungwa idadi ya magoli 4-0, na huko katika msimamo wa ligi kuu ya Tanzania bara akiwa nafasi ya 11 michezo 5 alama 5, wakati Young Africans michezo miwili alama 6, na hii leo ni mchezo wa tatu. Lakini tofauti na yote ambayo nimeweza kukuzungumzia, moja ya jambo kubwa ambalo wadau wengi wa soka limewauma zaidi ni kuona mchezo huu umepelekwa majira saa 3 kamili za usiku, na ukitegemea na probability ya mchezo kuweza kutamatika ni majira ya saa 5 kasoro hivi. Ukiangalia ni usiku mkubwa sana, na hapo kesho ni siku ya Jumatatu, muda ambao watu wengi wanaamkia katika shughuli zao za kila siku. Kwa hiyo huenda tusishuhudie idadi kubwa ya mashabiki pale uwanja wa Chamazi jijini Dar es Salaam hii leo, wakati Young Africans watakapokuwa wanamenyana dhidi ya KMC, kutokana na muda ambao uliweza kupangwa na Young Africans kuelekea katika mchezo huo ambao ni watatu kwao katika ligi kuu ya Tanzania bara 24-25. KMC wao hapo jana walikuwa wanasema ya kuwa mpaka sasa hivi wameshinda mchezo mmoja tu wa ligi kuu ya Tanzania bara, kwa hiyo leo wanaziona alama 3 kutoka kwa Young Africans pale majira saa 3 kamili za usiku uwanja wa Chamazi. Ebana, hivyo ndio vitu ambavyo pengine vinavutia zaidi kwenda kuutazama mchezo huu kati ya Young Africans dhidi ya KMC, na kingine zaidi ikiwa ni kwamba ni timu ambazo zinatoka katika jiji moja, nikimaanisha jiji la Dar es Salaam. Kwa hiyo pengine tuseme ni Dar es Salaam Derby. KMC wanaweza kuzizima, KMC wanaweza kuuzuia moto wa Young Africans ambao kila mmoja ameshakwisha kuuonja katika ligi kuu ya Tanzania bara, au Young Africans ataendeleza tu pale ambapo aliweza kuishia na kuendelea kuyafanya mauaji yake ambayo amezoea kuyafanya kwa timu kama KMC, kama ambavyo aliweza kumfanyia msimu uliweza kumalizika kwa kumfunga idadi ya magoli 5-0. Hii ni Wolves Sports Media bwana, mimi nikushukuru kwa muda huu hapa na nikushauri tu kama una beti basi kuwa makini zaidi katika mchezo huu, maana KMC sio mnyonge kwa Yanga kutokana na kila ambacho kocha wao aliweza kukizungumza jana. Asante kwa wakati bwana, kwa stori nyingine nyingi zaidi za kimichezo basi kumbuka kusubscribe, lakini pia kumbuka kulike video hii.